Mwalimu Kuku, I'm not making the utani, joking. Joking ni kukimbia. I'm not making the jokes. Don't cry even if you take our machine and you don't have even a single hen. We'll give you the mayai eggs to put it in your machine. So not problem anything. Even if we provide, tunatoa service hata kama basi hauna mashine sasa usifeli sana. Chukua mayai kwangu nikutotoleshe pia, we give us a small amount of money. This porridge. Porridge. Porridge ni uji bwana. Hii pot chungu hiki ni kwa ajili ya kuwekea kuku wako moto. Kwa hiyo vifaranga vinakuwa vinazunguka. This is pot is about is enough for 100 eggs. 100 vifaranga, vitoto vya kuku, children. Is 100 children. Sasa cha kuku inaitwa children. Chicken, chicks. This one is automatic syringe you can use it to give your chicken Marek's. Automatic syringe, small amount, bei ndogo tu. Mwalimu Kuku ukija hapa unajipangia bei. Haya sasa kuna wale kuku ambao sijui hawaeleweki, sijui ndo chuma ulete, anataga alafu anakula hilo yai kudadeki. Hii ya kukata mdomo. You put in electricity, unakata chap, anaacha kula mayai. Na kuna vitu vingi tu vya kutosha. Mwalimu Kuku Farm is complete about everything is available in order to go higher in farming, in this industry of keeping chicken. Unauliza nimesoma hadi la ngapi? Mwalimu Kuku Farm nimesoma madarasa yote yameshaisha. Mimi nitakufundisha kwamba huko Dar es Salaam utashikaje soko la mayai la Zanzibar. Sasa hiyo utaambiwa nani anakuambia? Hiyo unaipata kwa Mwalimu Kuku Farm pekee.
Twenzetu kwanza Moshi, maeneo ya Boma. Hawa ni sasa wa wiki 2, bei 3,000 3,000, walikuwa kuku 1000 wamebakia 500. Hapa ni kwa mwanafunzi wangu Moshi Boma huko, mkamuungisha. Wakiwa wakubwa wanakuwa hivi. Kwa hiyo Mwalimu Kuku Farm nikikupa vifaranga na kutafutia soko la kuku na mayai pia.
Welcome together and very much.